ODM leader Raila Odinga has now claimed that it was President William Ruto who initiated contact with him at the height of political upheaval in the country last year.
Sasa watu wengi wanapiga kelele hapa na pale, oh, Raila ameenda kwa Ruto, ametuacha. Mimi sijaenda kwa Ruto, Ruto amekuja kwangu.
Odinga, who was attending the memorial service of Kimani Waiyaki in Kiambu, says the Gen Z demonstrations amplified the issues he had previously led Kenyans to protest against.
Wakapiga chafua sana tena, wakapiga na hao watu, wakatuma mapolisi kwenda kupiga watoto na kuua watoto wengi waliuawa. Hayo yote yakawa pale, wakaleta watu jeshi, wakatetemeka. Baadaye sasa wakalazimishwa kuvunja serikali na kusema watashauriana kuunda serikali mpya. Lakini sisi tumesema maneno ambayo ziko swala nyeti zimebaki pale pale mpaka litatuliwe.
According to the ODM leader, his agreement with President Ruto is premised on addressing pertinent issues as enumerated in the NADCO report and not 2027 political realignments. The Ruto-Raila handshake has elicited mixed reactions, and Odinga says Kenyans will have a chance to make their choices in 2027, but until then the country must come together to find solutions to its problems.
Tufanye hii mambo marekebisho haya yote, mnaona yale tumeandika maneno makumi yote ni yale tumekuwa tunadai, na wakasema watatimiza. Sasa tumesema tunapatia hao fursa ya kufanya hayo ili yarekebishwe. Uchaguzi itakuja mwaka 2027. Hapo wananchi wataamua wenyewe. Lakini kutoka hapa mpaka pale hatutaki wananchi wetu wazidi kuumia. Mambo matibabu iko na shida. Hii mambo ya SHA haifanyi kazi mpaka irekebishwe, si ndio irekebishwe? Sivyo?
Odinga has to this end decried, among others, the challenges facing SHA, saying it's not working as well as the high taxation rate. Odinga has further pushed back on critics of his MOU with Ruto's administration, insisting he still stands for democratic ideals that he has fought for his entire political life.
Baki msimamo yangu haijabadilika. Kitu muhimu zaidi mpaka zaliwe mpaka sasa mimi nakuwa napigania haki ya Wakenya yote.
Meanwhile, Odinga eulogized the late Waiyaki for his contribution in the growth of multi-party democracy in the country. Timothy Simwa, K24TV.